Ili ule pasta atadharau sadaka yako ama mzee adharau sadaka yako na aitumie atakavyo, mabaya yako yampate yeye. Never worry about your offerings. If you give the Lord faithfully, never worry. Kuna mtu anaitwa Naaman. Ni Naaman. Naamani yule mtu yule jemedari wa Itas ya kao, Itas of kao of Syria, alimwendea Elisha akamwambia niponye, akaponywa. Akamwambia shika hii sadaka. Akasema Elisha akasema hata mimi sitaki, wewe rudi nazo. He was showing him that God is so generous even to Gentiles. Lakini Gehazi akamfuata nyuma akamwambia, ngoja, ngoja hapo, ngoja kidogo. Nimetumwa kwako, kuna wageni wamekuja, nipatie kitu. Yule Naaman akampa tena, akamuongezea, akamuingizia, chukua zaidi ya hii. Na akachukua akaenda kuficha. Kumbe Elisha amefunuliwa na Roho. Elisha akamwambia, wewe ndio umechukua, basi ukoma wa Naaman ni wako milele. Don't worry about people who abuse your offering. Wanajichukulia taabu zako, wanajichukulia matatizo yako, wanajichukulia laana zako.